Soya tutatoa sementi 100. Simseme amina tena, sijaisikia. Au kama hazijatosha. Kuna mzee hajasema amina. Tutatoa sementi 100 mzee. Sijui ana hataki. Sasa nianze na John. Hizo sementi 100 unasindikiza kwa shilingi ngapi au kwa sementi ngapi? Alafu hao
Ni ya kwetu sisi. Kama alivyotangulia kusema mgeni rasmi, mwakilishi wa kampuni ya Soya One, basi nikiwa sehemu ya mahusiano ya kampuni, nami ninaisindikiza kazi ya Mungu au ninamsindikiza mgeni rasmi kwa kile alichokitanguliza kukitoa, nami ninatoa mifuko mitatu ili kazi ya Mungu ikapate kusonga mbele. Amen. Hebu
Mimi pia nichangie mifuko mitatu.
Simseme amina. Eliakim Maswi tutoe sadaka yake katika harambee hii. Yeye Eliakim Maswi atachangia tofali za bloku 1500. Simseme amina. Oh, sorry, tofali 1000. Mimi akili yangu ilikuwa imeenda kwenye fedha, yani nikawa nimechukulia 1500 kwa kila tofali. Sasa chukua 1500 kwa kila tofali uzidishe mara 1000, itakuwa shilingi ngapi? 1.5 milioni, si ndio? Haya, kwa hiyo ndugu Eliakim Maswi ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria amechangia 1,500,000 sawa na tofali 1000. Mwingine mwenyekiti wa kijiji hiki naye ametusindikiza kwa shilingi 100,000. Kuna ndugu yetu anaitwa Winifrida Samuel naye ametusindikiza kwa shilingi 101,000. Kuna ndugu Ibrahimu Nyande, huyu ni mkuu wa shule ya Nyabiole, na niwaombe tupeleke watoto wetu Nyabiole, imefaulisha vizuri mno. Jamani, pelekeni watoto wenu katika shule za Kisabato. Nyabiole wanafanya vizuri, yani wanawani 80, alafu wana 2 moja, hawana 3 wala 0. Si tuwape amina. Mwalimu Ibrahim ametuchangia 110,000. Alafu kuna Suzana Maro. Suzana Maro ametuchangia shilingi 100,000. Haya. Mwalimu Ibrahim 500,000. Oh, sorry. Mwalimu Ibrahim 500,000. Simseme amina. Haya, mwingine, hizi ni ahadi. Kuna Chache Ernest shilingi 1,000,000. Amseme amina, niishie hapo. Maana mkisema amina mnanitia moyo niendelee kusoma. Mzee wetu Robin Mtengi ambaye ni mjomba wa Soya One naye amesindikiza kwa shilingi 1,000,000. Alafu kuna Samuel Motengi shilingi 300,000 na Wiliga, ni Wiliga au ni Winga Mtengi? Ni Wiliga. Okay. Na yeye amesindikiza kwa shilingi 100,000. Sasa na mimi namsindikiza mgeni rasmi kwa simenti 5. Kwa hiyo jumla Soya One tutakuwa tumeleta simenti 115. Hapa kwa Soya One na waliomsindikiza itakuwa 3,900,000. Yaani hizo ni za kusindikiza nje ya fedha zetu. Yaani tuna simenti 100, tofali 1000 na keshi za kusindikiza shilingi 2,400,000. Kwa hiyo ukizibadili katika mfumo wa fedha utagundua tumepata fedha nyingi tu hapo. Sasa Naitwa MC Isa Nation Makoba, ni afisa mahusiano wa kampuni ya Soya One Limited, na nimefika hapa kanisa la Nyamwaga SDA kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi wetu wa kampuni ya Soya One Limited ndugu Chacha Soya, na tumekuja kuchangia ujenzi wa kanisa kwa ambapo ana mipango ya kujenga ukuta, yani uzio kwa ajili ya eneo la kanisa. Kampuni ya Soya One imechangia mifuko 115 ya simenti, lakini pia imesindikizwa na wadau mbalimbali akiwemo katibu mkuu Eliakim Maswi ambaye amesindikiza tofali 1500 za bloku, lakini pia na wadau wengine mbalimbali katika kusapoti sadaka hiyo wamesindikiza kiasi cha shilingi milioni 7 na point. Kwa hiyo tuwashukuru sana wale ambao wamesindikiza sadaka hiyo, na bado michango mingine inaendelea kutolewa. Hiyo milioni 7 ni wale tu waliosindikiza kwa upande wa mgeni rasmi. Kwa bado watu wengine wanaendelea kutoa michango. Ni wasihi wale wenye vitu, sio lazima ulete pesa kama pesa, wale wenye michanga, wenye mawe, wenye nguvu kazi, waje wasaidie ili ujenzi wa kanisa ufanikiwe. Nitoe wito kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, tunapoelekea misho ya mwaka, Wasabato wanasherehekea sikukuu ya mwaka mpya, basi tuwatakie sherehe njema ya sikukuu ya mwaka mpya. Lakini nitoe wito kuliombea taifa letu. Taifa letu limekuwa na changamoto mbalimbali. Hapa katikati kumekuwa na sintofahamu za kiusalama nyingi nyingi, matishio ya hapa na hapa ya maandamano na vitu vingine, lakini tuombe waendelee kuliombea taifa letu. Lakini pia waendelee kuombea taifa letu, tuendelee kuwa na mshikamano, umoja, kusiwepo na utengano. Haya mambo ambayo yanataka kuleta mafarakano, basi tuwaombee. Tumwombee rais wetu, Mungu amjalie hekima nyingi katika kuliongoza hili taifa, lakini pia katika kupokea mashauri kutoka kwa waliomtangulia, wazee maarufu na watu mbalimbali wanapomshauri, basi katika kuhakikisha taifa letu linaendelea kubaki katika hali ya usalama na amani, basi Mungu ampe hekima kupokea yale yaliyo mema na kuyakubali kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo niseme hayo na niwashukuru sana kwa kuja, na zaidi tuendelee kuombea wadau mbalimbali ili Mungu anapowabariki basi na wao waibariki kazi yake. Sisi kampuni ya Soya One tumekuwa tuna mipango yetu ya kusaidia jamii kila wanapotufikia kwa uhitaji, kwa barua, kwa mazungumzo ya ana kwa ana. Tumekuwa tukijitahidi kutenga mapato yetu yale tunayoyapata kwa ajili ya kugusa sehemu mbalimbali za jamii kwa changamoto zao. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa watu wengine, kampuni, watu binafsi kuendelea kutenga sadaka zao au mapato yao kwa ajili ya kugusa jamii hizi zinazowazunguka. Tunaamini zipo changamoto nyingi sana katika jamii, wapo watu wamefungwa, kuna watu wanalala njaa, wengine hawana makazi, lakini makanisa yanahitaji kujengwa. Niombe wale ambao kile tunachokipata basi tunapopata tukumbuke hizo sehemu kwa ajili ya kuwasapoti, maana Mungu anasema anaikubali sadaka ya mtu. Kwenye mafundisho ya dini kuna mtu mmoja Mungu alimsifia sehemu akasema sadaka yake nimeipokea wapi? Mbinguni. Kwa hiyo si lazima tu kwenda kanisani, kile tunachokifanya Mungu anakithamini. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Bernard ni miongoni mwa wazee watatu wa kanisa la Nyamwaga, na kanisa la Nyamwaga, sisi kama kanisa la Nyamwaga tunashukuru sana kwa tukio la leo. Tukio la leo ilikuwa ni kwa ajili ya changizo kwa ajili ya ujenzi wa ukuta kuzungushia eneo la kanisa, lakini tunashukuru kwa sababu tumepata ushirikiano kutoka kwenye kampuni ya Soya One Limited. Wametuchangia mchango mkubwa sana ambao tunashukuru Mungu, lakini vile vile bila kuwasahau wadau wengine ambao walishirikiana nao. Tumesikia jina la Eliakim Maswi ambaye ni katibu wetu mkuu akishirikiana pamoja nasi japo kwa umbali, lakini tumeona mkono wake umetufikia kanisa la Nyamwaga. Lakini pia kuna wadau wengine kama mwenyekiti wa kijiji na wale wengine wote waliotajwa, tunashukuru sana kwa michango yao iliyo imetufikia kanisa kama kanisa la Nyamwaga. Kanisa la Nyamwaga tunayo mipango mingi ambayo tungeendelea kufanya tunapokuwa tunaanza mwaka.
Na hiyo mipango itahitaji wadau wengi. Kwa hiyo tuombe uongozi wa Soya One tutakapoita kwa wakati mwingine na wadau wote waliotajwa waje kwa ajili ya kushirikiana pamoja nasi. Lakini tuanze kumshukuru Mungu pia kwa sababu ni miisho ya mwaka na ni mwanzo pia wa mwaka 2026. Hivyo kanisa la Sabato, kanisa la Nyamwaga, tuombe kuendelea kushirikiana katika mambo yote, lakini kubwa zaidi ni maombi pamoja na ushirikiano mwingine wote ambao unajitokeza ndani ya kanisa. Tuendelee kushirikiana ili kuombea kanisa, lakini kuombea pia taifa letu. Tunaweza kuwa tunapitia changamoto nyingi za kijamii pamoja na changamoto nyingine, lakini kwa njia ya maombi kanisa la Nyamwaga likishirikiana na makanisa mengine Tanzania ya Wasabato na lakini makanisa mengine pia na dini zingine, tukishikamana kama taifa la Tanzania tunaweza kuomba na Mungu akatuhurumia pale ambapo tunapitia matatizo makubwa, Mungu akatusaidia. Lakini bila kusahau ushirikiano kutoka serikalini. Tunajua kwamba serikali inafanya michakato mbalimbali ikiwemo hili la kuweka amani. Kote tunakuja kanisani tukiwa tuna amani mbele za Mungu, ni jambo ambalo ni zuri kabisa, tukiombea serikali ili aendelee kutupa ushirikiano, waendelee kutupa ushirikiano ili kanisa liweze kufanya hatua zaidi na zaidi.
Mwita ni mshiriki wa kanisa hili la Nyamwaga Central. Mimi kama mama nimependezwa sana na tukio hili muhimu ambalo ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni kweli kwamba kanisa letu limekuwa wazi, kwa hiyo tunapenda liwe na uzio, likae katika sehemu iliyo salama, lakini pia kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Tunawashukuruni wote ambao mmeguswa na jambo hili kwa ajili ya kujitoa kwa moyo, kwa mali zenu, kwa nguvu zenu, ili wote tushirikiane kwa ajili ya tukio hili, kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Mungu. Mungu awabariki sana, na mnaporudi Mungu awatangulie mwende na amani, ili siku nyingine tuzidi kusapotiana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Mbarikiwe sana. Tujalie amani hii endelee kuwepo na neno la Mungu liweze kuhubiriwa ulimwenguni kote, na amani ndicho chanzo kikubwa, na tunapokuwa na amani, mtu anapokuwa na haki ana amani. Amani, haki tulete kwenye amani ili taifa letu liwe na amani, na viongozi wote kwa ushirikiano tuzidi kushirikiana kuiombea nchi yetu amani. Mungu abariki taifa letu, atubariki sote. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi.